Baada ya tuzo za Grammy kutajwa kwamba kutakuwa kuna kategori ambayo itakuwa inahusisha wasanii wa Bongo Fleva, watu mbalimbali walizungumza mengi na kila mtu akawa anazungumza la kwake ambalo aliliona ni sahihi. Sasa hatimae Bongo Fleva kujulikana Novemba 10 mwaka huu baada ya Recording Academy kuthibitisha tarehe hiyo kuwa orodha ya watakaowania tuzo za Grammy mwaka 2024 itawekwa wazi, na huenda tutashuhudia wasanii wa Bongo Fleva wakitajwa kwa mara ya kwanza kuwania tuzo hizo kupitia kipengele cha Best African Music Performance kilichoongezwa mwaka huu na hiyo Recording Academy. Ya katika kipengele hicho kimekusudia kutambua mitindo na tamaduni za muziki kutokea sehemu mbalimbali barani Afrika, ikiwa ni pamoja na amapiano, Bongo Flava, genge, kizomba, ndombolo, Ghanaian drill, Afro house, South African hip hop na zingine nyingi tu. Sasa huu ni msimu wa 66 wa tuzo hizo unaotarajiwa kufanyika Februari 4 mwaka 2024 katika ukumbi wa Crypto.com Arena huko Los Angeles, California. So tutarajie kuwaona wasanii wa hapa Bongo wakitajwa katika hiyo chati ya kuwania hizo tuzo za Grammy, ambapo watawania katika kipengele cha Best African Music Performance, na itakuwa ni kategori ambayo inahusisha wasanii wa Afrika na aina ya muziki kama ambavyo nimekutajia hapo, ikiwemo pia mapiano, Bongo Flava, genge, kizomba, ndombolo, Ghanaian drill, Afro house, South African hip hop, Afrobeat na zingine nyingi. So tutarajie kuona wasanii wa hapa Afrika wakitokea. Sana sana tunasubiri kuona wasanii wa Bongo Fleva wakiwania hizo tuzo, na baada ya kutangazwa tumeona wasanii wengi wamezungumza ya kwao, na kila mtu akiwa anamtagi msanii wake ambaye anahisi na kuamini kwamba atachukua hizo tuzo. Wengine wakawa wanasema kwamba ndo maana Diamond sasa hivi ameona aanze kutoa ngoma. Wengine yani kila mtu amekuwa akizungumza cha kwake. So tusubiri tuone ni kitu gani ambacho kitatokea wakati wa hizo tuzo za Grammy ambapo inatarajiwa kufanyika Februari 4 mwaka 2024 ikiwa ni msimu wa 66. Hii ni Bongo Digital TV. Usisahau kusubscribe na kugusa alama ya kikengele ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote.